Kama hatujafurahi. Happy Sabbath. Happy day. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mwenyezi Mungu manake ametuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Ametupea nafasi nyingine siku ya leo ikiwa ni Sabato yake takatifu. Na ninawaalika nyote tukaweze kuandamana pamoja tunaposikiza mema ambayo Mungu aliyo nayo kwetu siku ya leo. Amen. Jesse, leo sijaona ukiwa na notebook mkiwa na kina Martin. Mlisahau. Tukienda lunch mkuja nayo, si ndio? Asante.
Tuende nao tusome nao huko nyuma ama watasoma na sisi ukiwa
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Uende nao. Asante. Wamete na wengine andamaneni na mwalimu wenu.
Ngweni hapa basi njoo.
Yes. Ha? Enda uite wengine pia. Mkaweze kuwa mkisoma pamoja nasi tunapoendelea kujifunza mambo mengine hapa. Siku ya leo, mada ya leo ni huduma ya malaika katika nyakati za taabu ama katika saa ya kujaribiwa. Huduma ya malaika katika saa ya kujaribiwa. Kwa Kiingereza ni ministration of the angels in the hour of temptation. Usipitie hapa tena kwa sababu ya wale ambao wanafuata kwa kamera. Ah, ushapita pita. Asante. Kwa kifupi ni angels in the hour of temptation. Ama kwa sababu tu ya nafasi, hour of temptation. Malaika katika saa ya kujaribiwa. Malaika katika saa ya kujaribiwa. Ningechukua tu.
Oh,
Haya, tunangoja ndio kutoka alafu sisi tuweze kuendelea. Msomaji, sijui kama una Biblia yako. Unayo? Asante, asante. Nangoja malize. Mko sawa? Tuombe tuanze somo la leo. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu, twalitukuza na kulihimidi jina lako kwa kuwa ni mwaminifu kwetu. Umetulinda, umetuongoza. Wakati huu tunaenda kujifunza neno lako, kuona jinsi ambavyo umeweza kuweka huduma hii ya malaika wakaweza kupeana ili kufanya kazi pamoja na binadamu watakaorithi ufalme wa mbinguni. Pata kutuongoza, fungua akili zetu, mawazo yetu, tukaone upendo wako kwa hili, kwani ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Nashukuru Mwenyezi Mungu maanake tena ametupea nafasi hii, na naomba fundisho hili ni fundisho la kimsingi sana. Waadventista wengi wa Sabato hawajalisikia na kuna uwezekano wengine wasiwelisikia, maanake kwa mafundisho wanayoamini ambayo ni ya msingi, ambayo yanawafanya kwamba wasije wakapata kudhamini malaika katika huduma ya ukombozi. Wakati wanazungumzia plan of redemption, kuna watu ambao tumesoma na wao salvation, plan of salvation. Mara nyingi utasikia wakitaja malaika, na kwangu mimi naona ni jambo la msingi sana ambalo Biblia imeliweka wazi zaidi, na tutaona jinsi ambavyo Mungu atakavyotuwezesha. Kwa hivyo ni fundisho ambalo kila kiumbe, sana sana wale ambao ni Wakristo, wanafaa wafundishwe walielewe, ili wakaweze kuwa tayari kuandalika kwa ajili ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha ni tukaweze kuanza kwa msomaji ukinipeleka katika kitabu kile cha Ufunuo. Sabato iliyopita tuliweza kujifunza mambo kadha wa kadha, na mojawapo ya fundisho ambayo tulisoma ni wajiitao ama wasemao ni Wayahudi nao sio, wasemao ni Wayahudi nao sio.
Sio.
Na kwa wale tuliokuwa na wao tulipata kudhibitika kwamba kanisa katika kipindi cha Philadelphia ndicho kipindi ambacho ama ndilo kanisa ambalo Mungu analitambua kama lake, akapata kuliahidi na akasema kwamba atalikujia. Acha ni msomaji, ni katika kitabu cha Ufunuo. Asante, samahani kwa hilo. Msomaji, katika Ufunuo tulikuwa Ufunuo 3 tukizungumza ama tukisoma habari za kanisa aya ya Philadelphia. Anzia mstari wake ni wa 7. Tufuatane pamoja, sikizeni.
Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia,
Ufunuo 3:7. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi?
Philadelphia, andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu,
Philadelphia, andika. Haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Twende.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
Yeye mwenye ufunguo,
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Najua matendo yako.
Nayajua matendo yako ewe kanisa katika kipindi cha Philadelphia.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama, ewe kanisa katika kipindi cha Philadelphia, nimekupea mlango uliofunguliwa mbele yako
ambao hapana awezaye kufunga.
na hakuna awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
nao umelitunza neno langu,
wala hukulikana jina langu.
wala hukulikana jina langu. Elewa, huyo anayezungumza ni Yesu Kristo. Kwa wale tuliokuwa nao katika, kwa wale wanaotufuatia, labda kama utataka kusikiza ni wapi tulikuwa tukisoma hayo, ni wasemao ni Wayahudi nao sio, tuliweza kusoma Sabato iliyopita. Kwa hivyo tuliona huyu ni Yesu Kristo, ndiye shahidi mwaminifu, ndiye anayezungumza, hukulikana jina langu. Kwani Yesu ako na jina gani? Tuliokuwa na wao pia katika kipindi fulani, nadhani tulipokuwa tunaangalia Fundamental Principles of Christianity, tuliona Biblia yote imeandikwa ili tukaweze kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kanisa katika kipindi cha Philadelphia akikulikana jina la Yesu Kristo, akikumkana Yesu Kristo. Tuendelee msomaji.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Tazama, ninakupa walio wa sinagogi la Shetani. Tulisoma Sabato iliyopita sinagogi la Shetani,
wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio,
Wasemao kwamba wao ni Wayahudi nao sio, twende, bali wanasema uongo.
bali wasema uongo. Tazama, nitafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako
Tazama, nitawafanya waje kusujudi mbele ya miguu yako
na kujua ya kuwa nimekupenda.
na kujua ya kuwa nimekupenda. Kanisa katika kipindi cha Philadelphia.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa sasa ewe kanisa umelishika neno la subira yangu,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda
utoke katika saa ya kuharibiwa,
utoke katika saa ya kuharibiwa
iliyo tayari kuijilia
iliyo tayari kuijilia
ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
ulimwengu wote na kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Naja upesi,
Naja upesi,
shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako. Barikiwa. Huu ni ujumbe ambao unasemwa ukipeanwa, upeanwa kwa kanisa katika kipindi cha Philadelphia. Kanisa katika hali ya Philadelphia. Wengi wa Wasabato ama Waadventista wa Sabato wanaposoma ujumbe wanaamini tu kwamba ujumbe huu ulipeanwa kwa kanisa wakati ambapo kulikuwa na Millerite movement na ukatamatika wakati kanisa iliingia katika kipindi cha Laodikia, uvuguvugu Laodikia. Lakini kwa wale ambao ama Laodikia inamaanisha wakati wa hukumu ama katika wakati wa hukumu. Lakini kwa yule ambaye aliye ama msomaji wa Biblia anayesoma pasipokuwa kwamba ana jambo fulani ambalo anashikilia anataka kulithibitisha, yule anayesoma Biblia kwa uwazi ataelewa kwamba kipindi ama kanisa katika kipindi cha Philadelphia akikuisha wakati huo, maanake kipindi hiki ama kanisa hii ndiyo ambayo inafaa kukua mpaka wakati ambapo Yesu Kristo anapokuja. Anafaa apate kanisa ikiwa tayari kumpokea, kama vile wakati wa Millerites kanisa lilikuwa tayari kumkaribisha Yesu kuja, ijapokuwa hawakujua kwamba 1844 Yesu hakuwa akuje hapa duniani, alikuwa atoke patakatifu ingie patakatifu zaidi. Hapo ndio iliyomaanisha kwamba patakatifu patakapo takazo. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu amesema, kwa kuwa umelishika neno langu, neno la subira langu, tazama nami nitakulinda katika saa ya kujaribiwa, ijuliapo kuwajaribu, ijuapo duniani yote kuwajaribu kila mtu. Hiyo nadhani ni mstari wa 10 na 11. Rudia tena sasa mstari wa 10.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa ewe kanisa umelishika neno la subira yangu,
mimi nami nitakulinda
ni mimi nami nitakulinda.
utoke katika saa ya kuharibiwa.
Kwa hivyo Mungu amesema, na hapa ndipo sasa nataka tuangalie maanake ujumbe wa leo uko katika hapa kanisa katika kipindi cha Philadelphia. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Mimi nami nitakulinda
Mungu ama Yesu Kristo anapozungumza anasema mimi nami nitakulinda.
utoke katika saa ya kuharibiwa.
Sababu ya kukulinda ni ili utoke katika saa ya kuharibiwa.
Kuharibiwa
Kuna saa ya kuharibiwa,
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
Saa hii ya kuharibiwa inaujilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
Kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kabla tuende kuona kwamba jinsi ambavyo malaika wanahusika katika saa ya kujaribiwa. Baada ya kujaribiwa kwa Kiingereza ni hour of temptation. Ni saa gani ambayo itajulia ulimwengu wako? Ama ni wakati gani ambao tunajua ulimwengu wote utajaribiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ili tujue wakati huo Mungu ndiye amesema kwamba atatulinda, na tuelewe atatulindaje ama atalindaje kanisa katika kipindi hicho. Which is the hour of temptation in the Bible? Mimi nataka nionyeshane masaa ya kujaribiwa katika ulimwengu. Masaa ya kujaribiwa. Kila kizazi kimekuwa na saa yake ya kujaribiwa. Lakini kizazi cha leo hivi, kizazi ambacho kinaishi dunia hii ndicho kitakuwa kimefikisha the climax of the hour of temptation. The climax of the hour of temptation. Bwana Yesu asifiwe. Kila kizazi kina saa yake ya kujaribiwa, na wale pekee wanaoweza kushinda huu mtihani ndio ambao wanaweza wakapelekwa to the next glory, ndio ambao wanaweza kufikishwa katika kiwango kingine. Lakini Mungu ametuahidi, kwa kuwa umelishika neno la subira langu, nami nitakulinda katika saa ya kujaribiwa, in the hour of temptation, ambayo itajilia ulimwengu wote. Msomaji, katika kipindi hiki, ama kwanza nianze, sitaki kupiga hatua mingi sana, lakini wacha tu niende direct to the point. Hizi zingine tutakuja kuzirejelea.
Lakini kwa kuzisema, saa ya kujaribiwa ya kwanza katika ulimwengu huu ilikuja wakati wa Adamu na Hawa. Wakaambiwa wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maanake siku watakao kula watakufa. Lakini saa yao ya kujaribiwa ilipofika, Hawa kwa kuweza kuzungumziwa na shetani aliyekuwa kwa mfano wa nyoka alikubali, na saa ya kujaribiwa hakushinda. Lakini Mungu akampea second chance, maanake alitaka kufunza ulimwengu huu jambo fulani. Saa nyingine ya kujaribiwa ikakuja wakati ambapo kunafika kwamba dunia imechafuka sana, na Mungu akapeana ujumbe wa watu watubu. Na saa ya kujaribiwa tunaiona wakati ambapo Nuhu anajenga safina. Ilikuwa ni saa ya kujaribiwa ambayo ilikuwa imekuja kukawia. Na ndio maana hata Nuhu alipoingia katika safina bado kukakuwa na siku zingine 7 za kujaribu imani yake, kwamba kama angeamua kwamba angeambia Mungu ametoka, amechoka atoke ama asingalitoka, lakini Nuhu akaokolewa. Hiyo ni Mwanzo 6:7. 6 na 7 Mwanzo. Saa nyingine ya kujaribiwa ambayo tunaiona ni katika kipindi cha Abrahamu wakati wa Lutu. Saa ya kujaribiwa ilijulia duniani kwamba neema imepeanwa sana duniani, watu wakaweza kutubu, watu wakaweza kurudia njia zao. Elewa, Abrahamu alikuwa amesimama akielekeza watu kwa Mungu wa kweli. Tulisoma Sabato iliyopita tukaona vipi Abrahamu ndiye aliyopewa imani ya kweli tangia Mungu aamue kumtoa kutoka kwa watu wake, na Abrahamu akakuwa na ujumbe wa imani ya kweli, ujumbe wa Mungu wa kweli, na huu ujumbe akaupitisha kwa Lutu. Lutu alipoenda kule, nilikuwa nasoma roho nabii, nikaona kwamba mkewe ndiye alifanya Lutu aende kule. Kama si mkewe, Lutu angebaki na Abrahamu na asingali, hakuna mtoto wake angeangamia. Hata hivyo tuendelee. Saa ya kujaribiwa inakuja kwamba kwa kuwa Lutu alishika neno la subira ya Mungu, kwamba hata wale malaika ambao walikuwa kama binadamu walipokuwa wakitembea, Lutu akawashikilia, akawahifadhi. Saa ya kujaribu ikafika wakati ambapo wanawaambia watoe tuwafanyie kuwajua, watoe tuzini na wao, watoe tuwalawiti. Lutu akasimama karibu yeye achukuliwe afanyie. Ilikuwa ni saa ya kujaribiwa, lakini kwa kuwa aliwahifadhi, nao Mungu alikuwa amesema kwamba nitakulinda katika saa ya kujaribiwa ambayo ijayo kujaribu dunia yote. Dunia katika kipindi cha Lutu kikaachiwa katika hasira ya Mungu. Dunia kipindi hicho ama nchi hizo zikapata kuangamizwa. Imekuwa hivyo hivyo hata wakati wa Danieli. Saa ya kujaribiwa ilikuja kwa kuwa Danieli alikuwa mwaminifu na wale watu wake waliokuwa waaminifu pamoja na wao. Wakati sanamu ya mnyama inapowekwa watu waiabudu, na hii ndio sana sana tutairejelea. Wakati sanamu ya Nebukadneza anapoitengeneza katika Danieli 3, nataka tuende pale, tutaenda baadaye. Tunaona kwamba Danieli, japokuwa Danieli hakuwa katika ile hulka, vile wale vijana watatu tu Shadrach, Meshach na Abednego wanasimama kutetea imani yao hata karibu kuuawa. Naye Mungu saa ya kujaribu ilipofika kwamba wanarushwa motoni, akawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akatumwa kwenda kuokoa na akawalinda saa ya kujaribiwa. Saa nyingine sasa ambayo tunaiona, ambayo sasa hii ina mfano wazi kabisa, Yesu Kristo naye pia tunaona anapitishwa katika saa ya kujaribiwa. Shetani anakuja kwa mfano wa malaika wa nuru, anamjaribu Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo aliposimamia imani yake, shetani anaondoka na malaika wanakuja kumshughulikia Yesu Kristo. Tunaenda pale pia. Na baadaye saa ya kujaribiwa ambayo tunazungumzia wakati huu, msomaji naomba ukaweze kunipeleka katika kitabu cha Ufunuo 13. Fika pale. Ama rudia sasa Ufunuo 3:10, alafu tuende Ufunuo 13. Nikupea fungu.
Ufunuo 3:10.
Rudia tena, rudia tena tu. Nataka tukaweze kuwa pamoja wapenzi. Maanake ni ujumbe wa kipekee sana. Malaika katika saa ya kujaribiwa. Angels in the hour of temptation. Which is this hour of temptation? Soma.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa
utoke katika saa ya kuharibiwa. Kwa hivyo kwanza, Kiingereza inaita the time of, kabla ikuje the hour of temptation. Hapa kidogo ulinionyesha inaendaje? Sawa. Sikiza Kiingereza inapozungumzia katika hilo fungu, Tuko katika hilo hilo fungu. Kiingereza naona ni kama inaiweka vizuri zaidi. Revelation chapter 3 verse number 10. Revelation chapter 3 verse number 10. Revelation chapter 3 verse number 10 inasema hivi: Because thou hast kept the word of my patience, I will also keep thee from the hour of temptation which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth. Rudia sasa kwa Kiswahili.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa
utoke katika saa ya kuharibiwa
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote,
iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote,
kuwajaribu wakaao juu ya nchi.
kuwajaribu wakao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tena nikaweze kusema hivi. Saa ya kujaribiwa imekuwa katika kila kizazi, lakini hakuna saa nyingine ya kujaribiwa ambayo inakujia ulimwengu wote kwa magnitude kama hii. Maanake ambayo tunaweza tukaona tu ya mwisho ni wakati wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Danieli haikuwa ulimwengu wote, maanake neno la Mwenyezi Mungu alikuwa limefika ulimwengu wote. Ilikuwa sana sana kwa Yahudi. Lakini sasa kipindi hiki cha mwisho ni saa ambayo hakujawahi kuwa na taabu kama hiyo tangia dunia kuumbwa. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 3, fika pale msomaji, anzia mstari wake ule wa 16. Hebu sikiza vile ambavyo inasema 13:16. 13:16 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 13:16.
Soma.
Naye awafanya wote,
Naye awafanya wote, ikizungumzia mnyama wa pili ambaye ni mnyama aliyekuwa na pembe mbili kama kondoo, akazungumza kama njoka. Kwa wale tuliokuwa na wao, maanake tumekuwa tukisoma, tuliona ufalme huu sio mwingine bali ni Marekani. Bwana Yesu asifiwe. United States of America tulichambua. Labda kwa wale watakuwa na maswali tutarudi pale. Kwa hivyo ni serikali ya Marekani, na nitakuonyesha siku ya leo, nitakuonyesha hiyo saa ya kujaribiwa iko hapa, iko na sisi, iko mlangoni, nitakuonyesha. Twende. Nao awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa,
wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume
watiwe chapa katika mkono wa kuume au
au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote
tena kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza,
asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile,
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Maliza hapa.
Hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, kwa
maana ni hesabu ya kibinadamu,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake ni 666, 666. Kwa wale tuliokuwa nao tulichambua haya, tukaona kwamba mnyama anayezungumziwa kwamba labda wakuwa na jina lake ama hesabu yake, tuliona ni mnyama ambaye anawakilisha ufalme wa Rumi ya kipapa ama ufalme wa Rumi ya kidini ama dini ya Kikatoliki. Tukaona alama yao, wanasema katika vitabu vyao kwamba alama yao ni siku ya ibada ya Jumapili. Wanasema kwamba siku ya ibada ya Jumapili ama wote wanaoenda kanisani Jumapili wanakubaliana na alama yake.
No.
Kwa hivyo wapenzi, hiyo ndio saa ya kujaribiwa, kwa sababu tunaona watoto wadogo kwa wakubwa, walio huru kwa watumwa, maskini kwa matajiri, wote wote.
What?
Hiyo ndio saa ya kujaribiwa. Maanake ukuwe wewe ni tajiri ama wewe ni maskini, unajaribi. Ukuwe ni mdogo ama wewe ni mkubwa, unajaribi. Ukiwa uko huru ama wewe ni mtumwa, unajaribi. Kwa hivyo ni saa ya kujaribiwa. Lakini sasa angalia wapenzi, ikiwa basi kanisa katika kipindi cha Philadelphia Kiliisha wakati wa 1844 ama 1856 kama wengi wanavyoamini. Basi ni wapi Sunday Law ilipitishwa wakati huo? Maanake wakati ambapo naona Sunday Law ikijaribu kupitishwa ni 1888, wakati mtu anaitwa Senator Blair wa Marekani anapojaribu kuleta sheria ya kulazimisha watu waende kanisani siku ya Jumapili. Watu waende kanisani siku ya Jumapili, lakini ilishindwa 1888. Kwa hivyo ni wakati gani basi kwa yule ambaye anaamini kwamba kanisa ya mwisho ni Laodikia, naomba kwamba kwa akili zake na kwa unyenyekevu wa roho akaweza kuchunguza, aniambie ama aweze kupata kwamba kanisa ilifika kipindi ikakuwa kwamba ilipitishwa katika saa ya kujaribiwa, ama aniambie saa ya kujaribiwa ni saa gani ambayo tunaona Laodikia ikiambiwa itahifadhiwa. Manake kanisa la Mungu siku za mwisho ni kanisa la Philadelphia. Sasa wacha nikaweza kukuonyesha wapenzi, saa ya kujaribiwa inavyokuja ni vipi Mungu anavyosema kupitia kwa Yesu Kristo kwamba atalinda kanisa lake. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda katika saa ya kuharibiwa inayoujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wote wakao juu ya nchi. Kuwajaribu wote wakaao juu ya nchi. Mwalimu, naomba nianze na mfano ulio dhahiri. Ulio dhahiri. Siku iliyopita, na hapa sasa naomba nieleweke vizuri. Mbona fundisho hili ni la muhimu? Wiki moja hii ambayo imepita, ile wiki nyingine, wacha tuseme karibu wiki mbili zinapita, kulikuwa na African Climate Summit. Tuliokuwa na hapa tulikuja tukachambua, tukaona African Climate Summit ambayo imekuwa hapa Nairobi haikuwa happen tu coincidence, haikutokea tu. Tukaangalia wakati wa jioni, wakati ambapo tulikuwa tunaangalia Liberty of Conscience Threatened Part 2. Liberty of Conscience Threatened Part 2. Wale wanaofuatilia, tuliona kwamba katika kwa kusoma, wakati Biblia inaposema changamkeni, basi muonapo mambo hayo yakianza kutokea changamke.
Okay.
Hapo juu alikuwa akizungumzia kuhusu climate change, anasema mawimbi, msukosuko wa bahari, unakumbuka? Na tukaona katika Afrika kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Kuna kuu ya Mali, kuu ya Niger, kuu Burkina Faso, kuu saizi sijui wapi kwingine. Tumeona mataifa mengi saizi yanageuza serikali. Na tukaona serikali mingi hata za hapa Afrika wameanza kupanga tena na kujilinda ili kwamba wasing'olewe katika mamlakani. Tukaona ni msukosuko. Wiki iliyopita tukaona jinsi ambavyo kumekuwa na earthquake Morocco, ikaangamiza watu wengi. Tukaangalia tena tukaona Libya jinsi ambavyo kumekuwa na mafuriko. Kwa hivyo ina happen both the literal and the spiritual aspect. Both the literal and the spiritual aspect. Tukaona kwamba hata African Summit waliokuwa wameleta wanazungumzia climate change. Kwa roho ya unabii, na nadhani pia leo tutarudia, tukaona kwamba climate change agenda ndiyo itakayoletwa na iweze kuwekwa mpaka ikaweza kusukumiwa na kusema kwamba mojawapo ya solutions ni kuleta Sunday laws ambazo saizi tayari ziko. Sunday laws ambayo inatayarisha Sunday law ya hakika kuwekwa. Kwa hivyo tukaona kwamba mambo haya tunapoona yanapofanyika, tujue kwa hakika basi tuinue vichwa vyetu juu, maana yake wokovu wetu umefanya nini? Umekaribia. Nataka nikaweza kueleza kitu katika kitabu, acha tuanzie na Danieli alafu tuende katika Mathayo 4. Saa ya kujaribiwa. Saa ya kujaribiwa. Danieli 3 mstari wake ni wa kwanza. Anzia pale.
Nasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu. Kwa wale tuliokuwa nao tulisoma moja moja tukaona Nebukadneza alikuwa ni
Babeli
mfalme wa Babeli. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu. Tuendelee.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhira 60
Tuendelee tu dhiraa 60
na upana wake dhira 6.
na upana wake dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura.
Pointi ya pili, Ilikuwa na dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
6.
Ehe. Alafu akausimamisha katika uwanda wa Dura.
Wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Twende. Katika wilaya ya Babeli. Twende.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
na wakuu wa wilaya zote. Twende.
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
Ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Twende.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ehe. Ehe. Achia pale kidogo. Nataka angalieni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende hatua kwa hatua. Tusome Biblia pasipo na haraka. Kwanza, mfalme yeye ndiye ametengeneza sanamu. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Yeye ametengeneza sanamu na ni ya dhahabu. Lakini baada ya kutengeneza, yeye haendi kuizudia peke yake, anatumana viongozi walete. Kwa hivyo cha kwanza ni sanamu inatengenezwa, alafu viongozi wanaarifiwa. Tuunganeni tuinue sanamu.
Sanamu.
Tuunganeni tuinue sanamu. Baada ya kuwaita zaidi, alipoinua hiyo sanamu, mnishike vizuri hapa, naomba mnishike vizuri na mnielewe. Baada ya kutengeneza hiyo sanamu, kwa kawaida sanamu ambazo tumeona zikiabudiwa katika Biblia zilikuwa zinapelekwa kwa milima. Ukweli ama uongo? Tulisoma ya Jeroboam alitengeneza kwa mlima wa Dani na ule mwingine wa Betheli. Kwa hivyo sanamu kwa kawaida zilikuwa zinachukuliwa zinapelekwa katika milima ama mahali palipoinuka.
Milima.
Lakini huyu sanamu yake ameweka katika uwanda, ameweka in the plain. Mnanielewa chenye nasema?
Naam.
Ameweka katika uwanda, katika tambarare.
Uwanda.
Alafu sasa akatumana watu waje waitwe wafalme kwanza. Na baada ya wafalme anatengeneza procedure ya jinsi gani hii sanamu itaabudiwa. Na baadaye sasa watu wanalazimishwa. Hebu nieleze. Sanamu tayari vile tuko hivi ishatengenezwa. Sanamu ya mnyama tayari iko. Hatua ambayo inafanywa sasa hivi ambayo tunaiona ni viongozi wanaitwa. Na wengi washaitwa, washakubali. Kinachofuata ni muziki fulani, na imewekwa hata kwa tambarare tayari. Ni muziki fulani ambao sasa utaita watu wote alafu walazimishwe. Hebu nieleze. Mwaka wa 2015, kabla ya kwenda mbali kule. Mwaka wa 2015, na hapa naomba nikaweze kushikwa vizuri. Mwaka wa 2015 mfalme wa Babeli ambaye ni Pope, utaelewa kwa namna gani. Pope aliandika kitabu kinaitwa Encyclical of Laudato Si. Laudato Si. Anasema caring for the common home. Caring for the common home.
Awakoma.
For our common home. Akaandika kitabu ambacho anasema tukitunza familia yetu ama boma yetu ambayo ni moja. Akaandika 25.
15.
Wengine tuko tumeingia kwa imani, ama wengine ndio wakati tulikuwa tunaingia kwa imani. Alipoandika hicho kitabu alikiweka kwa uwanda wa Dura. Nitakueleza uwanda una maana gani, ama the plains. What does it mean by the plains? Baada ya kukiweka, Kutoka wakati huo mpaka saizi anaenda akikanyanga kila nchi. By the way, sijui kama mnajua kwa msikiti, bahati mbaya saizi hatuna project tuanze kuziweka hapa tu. Kila msikiti, Muislamu akiingia katika msikiti huwa anatoa viatu.
Viatu.
Pope huwa anaenda kwa misikiti na anaingia na anaongea na watu wamevalia viatu. Bwana Yesu asifiwe. Uislamu ni Ukatoliki. Ukatoliki ulitolewa kwa Uislamu. Ndio maana Wakatoliki wanakuwa na rosary. Si mmeiona? Mimi nilikuwa huko. Waislamu pia hukuwa na yao inakaa kama vile rosary. Wakatoliki wako na sanamu, Waislamu wako na sanamu. Na vitu tu mingi. Wako na mambo mengi tu. Hata vile wanawake wa Waislamu wanavalia mabuibui, hata manani wa Katoliki wanavalia almost vile. Wako na vitu mingi. Wacha tusiingie katika historia yao. Pope kutoka 2015 amekuwa akitembea kwa kila taifa, kila taifa, kila taifa. Hata nyinyi tukianza kuchunguza tutaulizana wakati Pope alikuja hapa Kenya. Ilikuwa mwaka gani? 2018 ama 20 what?
26.
2016. Pope alikuja kwa sababu kuna agenda ako nayo. Na sasa ashaita viongozi. Ndio maana hata Afrika wamekuja pamoja. Wamekuja pamoja. Na mimi nawaambia washakubaliana. Ambacho kimebaki ni saa ya kujaribiwa tuione. Kwamba wale ambao wanakataa, wale ambao wanakataa warushwe katika tanuru la moto. Hakuna kununua wala ku. Hakuna kununua wala ku. Hebu sasa nikueleze. Mbona hii sanamu haikuwekwa juu kabla ya kuja kuona wale ambao wanaitwa na tuelewa malaika wanafanya kazi gani? Sijui hata kama tutaingia kwa hizo. Sasa hizi tuko the hour of temptation. Naomba msomaji tuone Babeli ya kwanza ili wajenge mnara wa Babeli, kama walijenga kwa mlima ama walijenga chini, na tuulizane. Hebu niulize. Inatarajika kwamba mlishika vizuri. Inatarajika kwamba kama ninataka kujenga nyumba kubwa ambayo inapanda juu, nyumba kubwa ambayo inapanda wapi? Ninafaa niende nijenge mahali kuko chini kabisa, ama nafaa nitafuta mahali ambapo tayari kuko juu?
Chini.
Chini. Unatafuta mahali ambapo kuko chini. Mbona?
Ndio hiyo fahamu.
Ndio fahamu. Sawa, msomaji. Nipeleke katika kitabu cha Mwanzo 11. Nimrodi alikuwa ni mfalme wa Babeli. Soma, soma.
Mwanzo
11 anzia mstari wake wa kwanza, lakini nataka mstari wake wa pili.
unasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Ehe. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
waliona nchi tambarare.
ati
Waliona nchi tambarare.
waliona nchi tambarare. Waliona nchi tambarare.
Tambarare.
Nitaeleza ina maana gani? Ama waliona a plain land. Ehe.
Katika nchi ya Shinara.
Katika nchi ya Shinari, Shina, ehe.
Wakakaa huko.
Wakakaa huko, maliza.
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe
Walikuwa na matofali badala ya mawe na nini badala ya simiti na lami badala ya chokaa.
na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara
na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifike mbinguni. Twende tujifanyieni jina, ehe,
tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
ili tusipate kutawanyika usoni mwa nchi yote.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiutengeneza.
Bwana akashuka ili uone mji na mnara waliokuwa wakiufanya. Hapo ikafanya Bwana afanye nini?
Ashuke.
Bwana akafanya nini?
Ashuke.
Tutaelewa. The Lord came down, akashuka. Maliza.
Bwana akasema,
Bwana akasema, hebu tulia kidogo. Mimi nashangaa. Mbona najaribu kuload bado hapa, ndio maana mnaona nikitumia simu. Asante. Swali langu ambalo linanishangaza, si Mungu ako mbinguni? Si Biblia inasema Mungu anatazama binadamu wote? Sasa mbona ameshuka? Mbona ashuke? Si anatazama? Mbona anashuka? Wakati wa Sodoma na Gomora tena, wakati ambapo Abrahamu amekaribisha wale malaika wawili na Yesu akiwa pamoja na wao, wanasema tumesikia uovu wa Sodoma, tumeshuka tujione. Mbona Bwana anashuka? Wakati wa Danieli tunakuja kuona wakati hawa wanarushwa motoni, Bwana anashuka tena. Mbona Bwana anashuka na ako huko? Kwani haoni? Kwani hawezi akasema tu mbona ashuke? Mnanielewa? Lakini ya kwanza nimeona, nilikuwa nataka tushike kwamba walitengeneza katika tambarare. Maliza, twende.
Bwana akashuka ili auone mji
Bwana akashuka ili aone huo mji
na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
na mnara waliokuwa wakiujenga.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja,
Twende.
na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Kwa hivyo
Haya na tushuke huko,
haya na tushuke huko
tuwachafulie usemi wao,
tuwachafulie usemi wao,
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Aha, maliza.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga mji.
waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
Maliza.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Kwa sababu hiyo jina la huo mji likaitwa Babeli,
maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Babeli ya kwanza katika Biblia, elewa tulikuwa kwa Babeli ya pili wakati tunaangalia Nebukadreza. Babeli ya kwanza katika Biblia inaanzishwa na Nimrod, ambao tumeona ni mchafuko. Lakini hiyo Babeli ya kwanza ilikuwa imejengwa mahali ambapo kuna tambara, Kiingereza inaita plain.
Tambarare.
Plain. Plain. Babeli ya pili pia imewekwa baada ya sanamu kutengenezwa, inawekwa in the plain, tambarare. Tambarare katika uwanda wa Dura, the plain of Babylon, the plain of Shinar, the plain of Dura. Kwa hivyo tunaweza tukatarajia kwamba hata Babeli ya mwisho itawekwa in the plain, katika tambarare. Kwani ina maana gani? Waimbaji wa makanisa wanasema tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu, tambarare. Wanasema kwa Yesu hakuna shinda, wanasema kwa Yesu ni tambarare, lakini ni kutoelewa. Manake tambarare yote haijakuwa upande wa Yesu, tambarare yote haijakuwa upande wa Yesu, na nitakuonyesha. Yesu wakati mwingi inapozungumzwa mambo yake tunaona ni katika milima, lakini tumeona katika Babeli ya kwanza wamejenga katika tambarare, katika Babeli ya pili wamejenga katika tambarare, na kwa hivyo hata katika Babeli ya mwisho tutatarajia kuwa katika nini?
Tambarare.
Tambarare. Kwani tambarare ina maana gani? Hebu nikuonyeshe tambarare iko na maana gani. Nehemia walipokuwa wakijenga ukuta, kuna hawa ambao walikuwa ni sijui niwaite vibaraka wa yule mwovu shetani. Wanakuja wanaambia Nehemia, wacha kujenga ukuta, shuka tuende katika tambarare tukakubaliane. Soma Nehemia 6 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Tambarare kwani ina maana gani? Mbona Babeli inajengwa katika tambarare? Na katika hali yetu ya Ukristo ni tambarare gani hii ambayo lazima ikaweze kuwepo? Soma msomaji.
Nehemia 6
Anzia mstari wake wa kwanza mpaka 2.
unasema, basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati
Basi ikawa walipoarifiwa, elewa Sanbalati walikuwa wameoana, walikuwa ni marafiki, walikuwa washafanya ndoa ambazo zilikuwa zimekubalika na walikuwa wamepewa nafasi mpaka katika vyumba vya hekalu la Mungu takatifu. Lakini Nehemia walipokuja wakafanya kusafisha, wakasema yule ambaye hakuna kuoana kati ya Mwisraeli na mtu wa mataifa, wale ambao wameingishwa katika huduma ya hekalu na si Walawi wote wafukuzwe. Kwa wale tuliokuwa na wao, tulipokuwa tunasoma the background call of Elijah, ama hali ilipokuwa wakati Elijah aliitwa, tuliona Ahab alifuata matendo ya Yeroboamu, na Yeroboamu mojawapo ya matendo yake alikuwa anajichagulia makuhani, kama vile ambavyo system ya Seventh Day Adventist siku ya leo ni unasoma makaratasi unaenda unafanywa pasta. Ile msingi ambayo ilikuwa inafuatwa ya maandiko imeachwa.
Kwa hivyo ni katika nyakati hizo sasa Reformation imeletwa, na wakati Reformation imeletwa hawa wamehuzunika sana, wameudhika sana. Sasa wanakuja kwa sasa wale ambao wanajenga ukuta. Sikiza. Ikawa basi, rudia tena.
Basi ikawa
Basi ikawa
walipoarifiwa Sanbalati na Tobia
walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu
na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine.
Unasikia? Hata wako na Mwarabu, wako na hata Muislamu miongoni mwao. Walipoarifiwa kwamba kuna matengenezo yanayofanyika, wakaarifiwa.
Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine,
Unasikia? Sanbalati na Tobia na Geshemu na adui wetu wengine,
kwamba nimeujenga ukuta,
kwamba Nehemia anasema kwamba nimeujenga ukuta, nimelift the standards.
wala hayakusalia mavunjiko ndani yake.
Wala hakuna mavunjiko tena ambayo yamesalia ndani yake. Wamejenga ukuta. Nitakuonyesha ni ukuta gani unajengwa. Twende.
Ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango,
Hata kama milango sijaisimamisha katika malango ama kazi haijakamilika, lakini bado inaendelea.
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu.
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu. Na hata hapa leo nakuambia, hata hapa leo wajumbe wataanza kutumwa, na kunao tayari wametuma, tumewaona, na wengine watazidi kutu. Wakatuma wajumbe kwangu, wakasema nini?
Kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini
Njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono.
katika nchi tambarare ya Ono.
Tukafanye nini?
Walakini wakakufuru
Hebu tulia kidogo. Umesikia ujumbe? Njoo wewe ambaye unajenga, njoo tushuke huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono.
vijijini tambarare Ono.
Kwa njia nyingine ni kwamba kuja, njoo tukaweze kusikizana katika mafundisho, katika utendaji kazi. Wacha tuhubiri Yesu peke yake. Wacha tusikuwe tunajiinua huko kukasifu, kujeni tukubaliane. Kwa njia nyingine, uwanja wa tambarare unamaanisha a common ground. A common, kujeni tukubaliane katika mafundisho, katika tabia, jinsi ambavyo tunahubiri, vile ambavyo nyimbo zetu ziko.
Ground.
Na wengi walipopewa huu ujumbe walikubali. Ndio maana siku ya leo fundisho la utatu, fundisho la lilikuwa ni msingi wa kuweka watu katika misingi tambarare.
Tatu.
Mbona tunachukiana? Mbona unakasifu kanisa langu? Si sote tunaabudu Mungu mmoja. Wanasema hivyo ama hawasemi? Kwa sababu tayari washashuka katika nini?
Nchi tambarare.
Kwa sababu tayari washashuka wapi? Katika tambarare. Tushakubaliana. Msiende mkihubiri mnyama, msiende mkitaja Katoliki, msiende mkikashifu, tushukeni katika wapi? Tambarare. Babeli ya kwanza ilijengwa kwa tambarare. Babeli ya pili inajengwa kwa tambarare. Wakati sanamu inapowekwa ni katika nini? Tambarare. Hatuwezi tukakuwa tumekosea tunaposema Babeli ya mwisho lazima imewekwa katika nini?
Tambarare.
Tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ambavyo Nehemia alivyojibu, sikiza vile Nehemia alivyojibu. Yule ambaye ni mwana matengenezo wa kweli atajibu vile vile ambavyo Nehemia alisema. Sikiza vile Nehemia alisema.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema,
Na mimi sasa, mimi sikurudi hata kuambia, nilituma wajumbe kwao nikawaambia nini?
hii ni kazi kubwa ninayofanya mimi,
Kazi ambayo wanafanya ni kuu.
ni kubwa,
Kazi ambayo wanafanya ni kubwa,
hata nisiweze kushuka.
Hata siwezi nikashuka.
Mbona kazi ikome?
Mbona kazi ikome?
Hapo ninapoiacha niwashukie?
Hapo ninapoiacha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu watasema hayo mambo hatuyataki sisi. Sisi kazi tunaofanya ni kuu.
Ni kubwa.
Kazi tunayofanya ni kubwa, hatuwezi tukashuka katika tambarare. Sisi hapana. Sisi hapana. Tafuteni wengine, lakini sisi hapa. Kwa hivyo katika Babeli inapoanza kutengenezwa, kabla ya saa ya kujaribiwa, kwanza sanamu ilitengenezwa, pili wakaweka katika uwanda, katika tambarare. Ili sanamu ikuwe itasimama vizuri, lazima tukubaliane katika mafundisho ya kimsingi. Ndio maana sababu iliyopita tulipokuwa tunaangalia the fundamental principles of Christianity, tuliona ili mtu akuwe Mkristo, kama vile ili mtu akuwe Muislamu, ili mtu akuwe Mbuddhist, Jambo la kwanza, ili ukuwe Mkristo, lazima kwanza uamini kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Kuna Mungu na Mungu ni mmoja. Kwa sababu wapagani wanaamini kuna Mungu, lakini wanaamini miungu mingi.
Mingi.
Lakini sisi ili tuwe Wakristo lazima tuamini kuna Mungu, kuna Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Waislamu pia wanaamini kuna Mungu mmoja. Lakini sasa kwa Wakristo, kwa huyu Mungu mmoja anaye mtoto ambaye ni mwanawe Yesu Kristo aliyemzaa, na huyo Yesu Kristo aliyezaliwa na Mungu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Lakini Waislamu ambao wanaamini kuna Mungu mmoja wanakataa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Wao wanaamini Nabii Muhammad. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti yetu na Wakristo. Lakini sasa Wakristo wamerudishwa katika miungu ya upagani, wamerudishwa katika tambarare. Wamerudishwa katika nini?
Tambara.
Tambarare. Na sasa viongozi tunaona wakiitwa. Kwa hivyo ni hatua za saa ya kujaribiwa kukuja. Kwanza sanamu inatengenezwa, anayetengeneza ni mmoja, mfalme wa Babeli. Manake ndiye anaelewa sanamu yake ni gani. Nebukadneza akatengeneza, Papa ametengeneza yake. Ya pili ni kwamba iweko katika uwanda wa tambarare, tukue na kukubaliana kwa mafundisho mamo.
Moja.
Ya pili. Ya tatu ni sasa viongozi waitwe pia wao wakubaliane na chenye tushawaambia. Na njia gani watakubaliana? Tuliokuwa na wao tuliona kwamba huyu kahaba anazini na wao kisha anawali.
Nalipa.
Kenya si tulipewa pesa? Si Afrika tulipewa pesa? Walikubaliana, waliuza. Kwa hivyo tayari washakubaliana. Na hatua ya mwisho sasa ni nyimbo na kulazimishwa kuabudu. Nyimbo kulazimishwa kuabudu vipi? Hizi pesa viongozi waliopewa, lazima kwamba wanamuziki walipwe, watengeneze wimbo wa kutuvutia ili tukaweze kuandamana na wao. Lakini tusipovutiwa tulazimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tuvutiwe, ni mvuto utengenezwe, lakini tusipovutiwa hata tulazimishwe. 3:1, anzia tena. Danieli.
Danieli 3:1.
Nataka tuandamane pamoja. Ni mambo ambayo yanatokea katika dunia hii, tunayaangalia kwa mtazamo wa kibibilia, kwa undani. Kwa undani wa kibibilia. Twende msomaji, soma.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60.
Okay, hebu nieleze kidogo. Asako. Sako ya kawaida ambayo ni complete iko na how many degrees?
360.
Iko na 360. Ni kiumbe gani? Wale tuliokuwa nao pia tuliona kwanza Mungu anaonya watu kufanya sanamu zile wanaona, na baadaye anakuja kuambia wasifanye sanamu ambayo tunajua ni sanamu za kuwa na miungu mingine ambayo hata ionekani. Mnanielewa? Wakati tulikuwa tunasoma mambo na Shema, asako. One of the very perfect circles ambayo Mungu ameumba ni nini? Kitu ambacho Mungu ameumba ambacho kiko na perfect circle ni nini?
Dunia.
Eh?
Dunia.
Dunia. Ehe, sawa. Ehe, sema ndugu. Circle yenye iko perfect ambayo imeumbwa na Mungu ambayo tunaweza tukaiona sote.
Jua
Ni nini? Ni jua, sio mwezi. Mwezi huo tunaiona mara, ni jua. Ina maana hii sanamu ambayo inahusiana na jua ni ibada ambayo inaandaa watu kuabudu wa jua, ni sanamu ya jua. Mungu mkuu wao ni jua. Utaelewa the sun god ambayo ndio inaabudiwa hata Sunday. Kila siku Wagiriki walipokuwa, majina iliyopokuwa inapeanwa kwa siku ilikuwa inapeana kulingana na miungu iliyokuwa inaabudiwa siku. Ndio maana inaitwa Sunday, ni siku ya jua. Kwa hivyo ni sanamu tu, ni unabii tu unaolenga kitu fulani. Kwa hivyo ikatengenezwa hiyo sanamu. Tuende msomaji, shuka.
ambayo urefu wake ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6,
Ambao urefu wake ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Maliza.
akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamiza katika uwanda wa Dura,
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli. Twende.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kukusanya maamri
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kukusanya maamri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na Mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote.
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
Twende. Ili wahudhurie wote wakati wa kuizindua hii sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
aliyoisimamisha. Twende.
Ndipo maamri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
Ndipo maamri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu. Twende.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Twende.
Wakasimama mbele ya ile sanamu, wakasimama mbele ya ile sanamu
Ati wakasimama mbele ya ile sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Sasa sikiza, si viongozi wameitwa? Nikupea mfano wa kwanza, imefanyika hapa Afrika juzi. Ruto na viongozi wengine wamepatana Marekani, wanazungumzia tu climate change kwa United Nations Security Council wanazungumzia. Na katika kuzungumza kwao hata wanaita unga United Nations General Assembly.
General Assembly.
General Assembly. Ruto alizungumza, na nitawaambia kitu kuhusu rais wetu alizungumza na viongozi wengine wakazungumza. Ni katika tu wafalme waendelee kuitwa na wanakubaliana katika ajenda zao. Sasa ndio mpiga mbiu anaposema, soma.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Ndipo mpiga mbiu anapiga kelele anasema,
enyi watu wa kabila zote,
enyi watu wa kabila
kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi:
zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi,
wakati mtapoisikia sauti ya panda
wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu
lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Twende.
Na kila mtu asianguka na kuabudu
Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu hiyo sanamu
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri ya moto uwakao.
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Twende.
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa ya lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu.
twende ne e e e e Achia pale. Unajua watu wanangoja, na mnisikize vizuri hapa. Watu wanangoja wasikie filimbi na santuri ili waanguke waiabudu hiyo sanamu. Lakini mimi hiyo wimbo wanasikia ikiimbwa kila ibada, hata kwa Sabato. Makanisa ya Jumapili wasiokuwa na ukweli, kabla ya maombi panatangulia wimbo. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yes, I pray again. Come Spirit. Wasabato wanajua kwamba hizi lugha ndimi na ngeni, wale ambao wanasoma Biblia wanajua si zile ambazo zilinenwa na mitume. Riba sakanta baba. Oh yes Jesus. Hizo ndizo nyimbo ambazo zinatangulia kabla ya ibada yao ya maombi. Waadventista wa Sabato nao, kama vile ambavyo nyimbo nzuri zinafaa kutangulia ibada nzuri, nyimbo mbaya zinatangulia ibada. Sifu Mungu wa neema, Baba, Mwana naye Roho. Amen. Katika ibada hizo tulichunguza tukaona katika Biblia yote wale ambao wanafaa kuabudiwa ni Baba na Mwana peke yake. The Father and the Son alone Are to be exalted. Tukaona kitu kingine ambacho kinaabudiwa ambacho si Baba na Mwana, ni Lucifer. Maanake Lucifer ndiye alikuwa katika nafasi ya tatu wapi? Kwa hivyo vile vile sasa wa tayari huo mfumo ushatengenezwa. Tayari nyimbo zao hata kabla ya ibada kuu ni sermon. Ibada sasa inaanza kufanywa. Na washakubaliana nayo? Ndio. Ndio. Washakubali. Na ndio maana Waadventista ama Wakristo wa siku za leo wasipoimba muziki mzuri hata ibada haiwezi kuwa ibada njema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata katika idara zao zote, hata Pathfinder kwanza hao tutu tutu, umesikia hizo drums zinapigwa na nini na nini, alafu watu wanashangilia. Zote hizi zimetoka kwa yule adui yetu ambaye ni njia za kuandaa watu katika kuabudu sanamu ya mnyama, katika madhabahu, katika viwanja, kila mahali nyimbo hizo zinatangulia ili zielekeze watu katika kuabudu nini? Sanamu. Sijui kama mnanielewa wapenzi. Kwa hivyo kwa wale watakao kataa, kama mimi na wewe ambao tumekataa kuimba wimbo ambao tunajua sio wimbo ambao ni wa imani yetu, wale watakao kataa, wale watakao kataa Pathfinder, wale watakao kataa kuongea na dini, wale ambao watakataa nyimbo hizo ili waabudu sanamu, au tutawachukua na tuwatupe katika tanuru ya wewe. Umekataa ama ulikubali? Ni swali. Wale watakao najua nawaambia wapenzi, mambo haya yamefanyika. Ni muda mchache tu, ni mambo machache sana yaliyosalia tuanze kuona hakika. Oh, kumbe Shadrach, Meshach na Abednego pia wao walikuwa na msimamo kama utulio. Kumbe Yesu Kristo alikuwa na msimamo kama utulio. Wale watakao kataa watupwe katika tanuru la. Maliza msomaji, sikiza sasa. The hour of temptation.
Basi
The three-stage process before the hour of temptation. Number one, sanamu inasetiwa. Number two, inawekwa katika uwanda, in the plains. Number three, the kings, the lawyers are summoned. Number four, the songs and the entertainment zinakuja. Finally, mkikataa hizo mpaka motoni. Mnaanza kuteswa. Ndio maana tunaona kwa sababu sisi binadamu tuna udhaifu, kwa sababu tunayo nguvu kidogo. Mbona tuna nguvu kidogo? Kwa sababu kwanza tulianza kupinga sanamu, tukaanza kusema kwa uwanda hatuendi tena, tukakataa wafalme wanapoitwa sisi tuna. Kwa hivyo tumekuwa tukipigwa kila mahali, tuna nguvu kidogo. Lazima Mungu atume malaika wake atusaidie, kwa sababu hiyo saa ni saa mbaya, ni saa ambayo watu wote wameamua tuwaangamize, tuwaue, tuwaangamize wasikuwe taifa. Wale ambao tulikuwa nao tuliona the confederacy, the evil confederacy, mataifa ambayo yameshikana wakisema tuangamize Bwana na Masihi wake. Tulisoma katika Zaburi 2. Kwa hivyo tunaona ni kipindi ambacho kinakuja, ni kipindi kigumu. Ndio maana Mungu anapeana ahadi katika kanisa la Philadelphia, kwa sababu unazo nguvu kidogo, nao umelishika neno na subira langu, nami nitakulinda katika saa ya kujaribiwa ijiliapo ulimwengu wote. Maliza msomaji.
Basi baadhi ya Wakaldayo
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
wakakaribia, wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi.
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Twende.
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza,
Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele.
E mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu
Wewe e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu
atakapoisikia sauti ya panda
atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu.
ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu. Twende, wamekuja kuripoti. Ehe.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
Na kila mtu asiyeamka na kuabudu atatupwa
atatupwa katika tanuri ya moto uwakao.
katika tanuru ya moto. Maliza.
Wakati Wayahudi kadha wa kadha,
Wakati Wayahudi kadha wa kadha,
asamahani, wako Wayahudi kadha wa kadha
wako Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli,
ambao umewaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani
yaani Shadraka Na Meshaki na Abednego, watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, haitumiki miungu yako,
Shadraka, na Meshaki na Abednego, watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe. Hawatu oh, ala, kumbe chenye wamekataa ni nini? Ya nani?
miungu ya mfalme
Hawaitumikii miungu yako. Ah, okay. Miungu ya na katika kila dini tuliona hata Babeli ina miungu mingapi?
yako. Mitatu.
Ina miungu mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Kila dini ya uongo wana miungu mitatu mikubwa. Hawaitumikii miungu yako eh.
Wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha.
Na hata ile sanamu hawaiabudu ulioisimamisha.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu.
Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu. Acha tuachie pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona, nataka kumalizia hii saizi ili wakati mwingine tuingie sasa tuone malaika vile ambavyo wanaingilia. The hour of temptation ndio tumekuwa tukiangalia. Kitu cha msingi ambacho nilitaka tuangalie ni kwamba jinsi ambavyo sanamu inavyoweka ni hatua ambazo zimekuwa na saizi tunaona zote tu zimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa saa ya taabu, imebakisha tu kidogo, wakati ambapo sasa itakuwa nyinyi mmekatana na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa penzi, nadhani sijui wakati wa jioni tutaanza kuangalia jinsi malaika watakuja kutuokoa. Kuna wimbo wa Kiingereza unasema, under his wings I'm safely abiding. Do na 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 na. Ama chini ya mabawa yake kila wakati napata kujificha. Tunakuja kuangalia chini ya mabawa ya Bwana ni mabawa gani? Kama Mungu ako na mabawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuangalia kama Mungu ako na mabawa na hiyo mabawa nini? Manake sasa nataka tuangalie wakati ambapo hizo shida zote sasa zinapokuja. Manake wakati huu ni kukuonyesha wapenzi, tuko katika nyakati ambazo manabii wote walitabiri. Sabato iliyopita tuliona the prophets had less to speak of themselves at their times than they had to speak much of us. Inasema hivi, yaani maneno ambayo manabii walikuwa nao kusema kuhusu wakati wao sio sana kama ambayo walio nayo kusema katika wakati huu wetu. Katika kitabu ndicho ninachomalizia nacho, na wapenzi, ninachoomba ni kwamba number 1 tujue sisi hatuko tambarare. Namba 2 tujue wakati si rahisi vile ambavyo watu wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa taabu, na kama kuna kitu ambacho tunahitaji wapenzi, ni tutubu dhambi zetu. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji ni tuweze kuchunguza mioyo yetu, kila uovu tulio nao, labda ni kuongea vibaya, labda ni kuwaza vibaya, labda uovu wowote ambao tuko nao tuutubu wapenzi. Tuanze kukaribia Yesu sana na kumwomba atusamehe dhambi zetu, maanake sisi ni waovu. Mimi ni kiongozi wa waovu, na tunaomba kwamba Yesu aweze kutusamehe, atuoshe, atutakase. Maanake shida ambazo zinazokuja ni shida ngumu sana, na isipokuwa kwamba tukue tumejishikanisha na Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, taabu ambazo zinapokuja tutasema tu tulisema, lakini Yesu Kristo atasema ondokeni kwangu nyinyi wafanyikazi waovu. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba wapenzi, tukaweze kutubu dhambi zetu wakati huu. Ni wakati wetu tukaweze kuchunguza mioyo yetu, kwa sababu tayari tuko katika wakati wa shida. Hatuna nguvu, sisi ni dhaifu. Kwa hivyo lazima sana tukaweze kumtegemea ndiye kiongozi. Nimesema katika kitabu cha Christ Triumphant, Christ Triumphant, ama Yesu mshindi wetu, page 357 paragraph number 2. Nasoma hii ninapokaribisha swali, ikiwa kuna mtu yote aliye na swali. CTR 357 paragraph ya pili. Elewa somo la leo tumekuwa tukisoma Angels in the hour of temptation, lakini kwa saizi tumeangalia sana kuhusu the hour of temptation. Inasema hivi: never are we absent from the mind of God. Amen. Kwamba hatujawahi saulika katika mawazo ya nani? Ya Mungu. Amen. Amen. Inasema each of the ancient prophets spoke less for their time than for ours. Kila nabii ambaye ni wa kitambo alizungumza mambo machache sana kuhusu wakati wake kuliko vile ambavyo amezungumza kuhusu wakati wetu. Kwa hivyo hata Danieli wakati anazungumzia sanamu amezungumza kitu kidogo sana kuhusu hiyo sanamu kuliko vile Ambavyo angetaka tuelewe wakati wetu. Okay. Inamaliza inasema, ama nirudie, each of the ancient prophets spoke less for their own time than for ours, so that their prophecy is in force for us. Ili unabii wao ukaweze kuwa na uzito sana wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, naomba kwamba tutubu dhambi zetu na tuombe kwamba Mungu atupe uwezo kwamba tukaweze kumsimamia. Amen. Amen. Sijui kama kuna swali. Ninapotaka tumalize kipindi hiki. Wakati huo mwingine tukipata nafasi, sasa ndio tutaangalia malaika. Nikuonyeshe wakati wa taabu. Wakati wa hey. Simsikie hii tunapomaliza. Wakati wa Nuhu, malaika walitumwa. Wakati wa Lutu, malaika walifanya nini? Walifanya nini? Wakati wa Babeli, malaika walifanya nini? Walifanya nini? Walitumwa. Wakati wa Danieli, malaika alitumwa. Wakati wa Yesu anapojaribiwa jangwani, malaika wali. Na katika kipindi cha mwisho, wakati wa Philadelphia, malaika wana tuone kazi yao ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwanza tuachie hapo kwa leo na kwa kipindi cha sasa. Nakaribisha kama kuna swali, kama kuna comment, tukaweze kuwa nayo tunapomaliza kipindi hiki. Tunapomaliza kipindi hiki. Tunapomaliza kipindi hiki. Kuna swali?
Yeah.
Haya, uliza. Sidi. Uliza.
Kuna place ulisema sijui ufalme Marekani. Kiaje?
Okay, asante. Swali mzuri. Ufalme wa Marekani kivipi? Ufalme wa Marekani kivipi? Well, acha nikueleze kwa kifupi. Acha nikueleze kwa kifupi. Ni kwamba katika Biblia Ufunuo 13 ndio inazungumzia the mark of the beast ambayo inawekwa kwa uso ama kwa mkono. Katika Ufunuo 13 kuna wanyama wawili wanaozungumziwa, wanyama wawili. Mnyama wa kwanza anakaa kama chui na ako na vichwa 7 na pembe 10, ako na miguu inakaa viti. Tutasoma, naelewa ni mgeni wangu, ni rafiki yangu, kwa hivyo hajakuwa labda hajaweza kunini. Tutasoma ni kuonyesha katika unabii mnyama anamaanisha ufalme, na tuangalie sifa zake tuone zinakuwa ni ufalme gani. Sasa mnyama wa pili anayeshuka ama anayetoka ni ufalme wa Marekani, na tutaichambua tuone kwamba anashuka ako na pembe mbili kama za mwanakondoo. Amerika vile ilipata independence back in 17, I think 76 kama sijakosea, ilitoka tu ili ufalme ukue, ulikuwa unapigana kama Kenya ndio tupate independence. Si tulipigana alafu wakafukuzwa. Kwa hivyo ili ufalme usimame ulikuwa unakuwa na bloodshed, unakuwa na vita kubwa ndio ufalme ukuje. Lakini Amerika ilikuwa ni kama an inhabited land, ni kama nchi isiyokuwa na watu wake. Kwa hivyo hiyo imeinuka tu, haikupigana na zingine ili ikuwe superpower. Sisi United States of America ndio superpower. Kwa hivyo sasa iko na sifa mingi kabisa na ndio inalazimisha. Ndio maana mfano ambao utaelewa, Amerika sasa ndio inalazimisha LGBTQ. Umesikia hilo? Amerika inatumika na papacy na Pope kuleta vitu mbaya mbaya. Sasa hivi inatumika kama mtu wa mkono wa Pope. LGBTQ Pope anasema it's not a crime. Amerika inakuja Kenya, inapitishwa kama sheria kupitia yule mke wa Biden alipokuja, tunapewa pesa, tunanyamaza. Uganda ikikataa kupitishwa, inaambiwa ina haki za kwa binadamu, hiyo ni taifa nini? Unanielewa? Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo shetani anatumia Pope, inaenda kwa Amerika, inalazimishwa kwa dunia, kwa sababu ni superpower. Tutaielewa, tutasoma kwa undani, hata kuna chat tuko nazo. Nitatenga muda tusome na wewe nikueleze kwa undani. Amen? Amen? Mambo mengi yako katika Biblia. Asanti. Labda kama kuna swali lingine, nataka tuombe tunapomaliza. Yes, uliza.
Kuongeza tu, sio kuuliza, na tafakari.
Ndio.
Tunaona ya kwamba wakati wa Yusufu na jinsi tunapoendelea na kusoma na kuona jinsi wakati huo wa mfalme ambaye wakati Yusufu alipotekwa nyara, alipouzwa na madugue, Nchi ya Misri, jinsi alivyoenda kutabiria yule mfalme habari ya ndoto lake na vile mambo iliendelea. Na ndipo tunaona hata wakati huu mambo inaenda hivyo hivyo. Kwa maana sasa jana katika TV ama katika siku ambazo zimepita pita hapo, na hata wakati huyu akiwa ndio mkubwa wa mambo na kahawa na majani, huyu deputy president, naona ya kwamba alikuwa ameenda nchi za nje kupatana na habari za soko, na soko ikawa inaonekana kama itakuwa ni nzuri, na ikawa inakadiriwa pesa ambazo zitakaokuwa zinalipwa. Lakini kwa jana tuliona katika taarifa, saa hii hata wakulima hawana pesa za kulipwa, na hata kahawa yako iko katika mastore ambaye haijanunuliwa. Na alipoongea yeye anasema tu bado inaonekana zitalipwa. Na mbunge wa huko Limuru huyu alikuwa mtangazaji jana alisema kuna pesa ambayo imetengwa, serikali inatakiwa inunulie wakulima kahawa ibaki ikiwa yao, lakini hawataki kutoa. Sasa lile lilikuwa ngumu sana na lile liliniudhi kulingana na jinsi ninapoendelea na mambo yanapoendelea na mahali tupo. Ni wakati waliposema kahawa ya Kenya ilikuwa inapea hizi zingine ladha. Ikinunua inaenda inapea zile hazina raha za nchi zingine. Sasa ikasemekana imegunduliwa mtindo mwingine ambaye Kenya haiudhiki kwa hiyo kupea hizo nini makahawa ladha. Kwa hivyo wamegundua jinsi watakayopea makahawa zao nini ladha. Kwa hivyo saa hii imeshuka. Na mwisho wakatangaza wakasema, kama watu wanataka kulipwa lazima kahawa iingize katika system. Hata kama ni mnunuzi yako ng'ambo, anaingia katika system, anaona hiyo kahawa imetoka kwa shamba gani na zile zimepandwa katika maforest, mashamba za maforest, hiyo haitakikani. Kwa hivyo zile zinatakikana ni zile ziko katika mashamba ambayo ilikuwa ni ya kahawa, ingie katika system. Kama hakuna kuingia system, usidhania mambo itakuja mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mambo ambayo yanatukia kila mahali, tunayaona kwa macho yetu, na aliye na macho ambiwi tazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona unabii unazidi kutimia. Si tuliona vile ambavyo wanaenda wakishika kumulika kila mtu ili kuwa na details zake, ili wakisema auzi auzi. Bwana Yesu asifiwe.
Hata vitambulisho tayari saa hizi zimetoka na ilasimishwi ambaye anataka, lakini usipotaka hauna. Naye watoto nikasikia kunaye na ilisemekana wazi ile microchip walikuwa wanasema tayari ukichukua hiyo kitambulisho ndio iko na hiyo microchip. Kwa hivyo unaonekana mahali popote. Na watoto sijui nilisikia ni
Wanapewa mtoto akizaliwa.
ya watoto, na hiyo tayari mambo yako yote hata ukiwa mzima imechukua. Kwa hivyo unasema na anafunulia wana wake wao wakijitawarisha. Hivyo unasema mtu azidi kutubu na kuona jinsi nchi inayo vita na mahali tunapoelekea. Na kama unakubali ya kwamba hizi ni zingine zimefika, tuseme maunabii yote yamefika wakati fulani hivyo, tunakuja tunaona nini ya kwanza ilikuwa ni katika Adamu, hivyo hivyo tunakuja hivyo. Hii ya mwisho tukijua kwamba ndio ya mwisho Kristo ashuke, kila mtu ajielewe.
Amen. Amen. Nadhani tumejifunza mengi. Wacha Mungu apate kutubariki tunapoomba. Kwa kanisa lililoko Philadelphia, Yesu Kristo anapeana ushauri na ushahidi wake. Kristo tunaona hatua zote za kuandaa kulazimishwa kwa alama ya mnyama kwamba ziko tayari. Watu wa Mungu pekee ndio ambao wako tayari kukumbana nayo. Kwa hivyo umevumiliana tu na wao, ukashikilia pepo zako, malaika wako akashikilia kwamba pepo zisivume juu ya nchi mpaka utakapokuwa umetia muhuri wana wako. Ombi letu ni kwamba Kristo tuandae kwa muda wa kasi mno ili tukaweze kuwa tayari, na hata tunayo alama yako hata wakati ambapo taabu hizi zinapokuja.
Zaidi tunatubu dhambi zetu zile ambazo tumezifanya Bwana. Kristo unatujua, tunajijua Bwana yale ambayo tumekukosea. Tusamehe Kristo. Tulete karibu nawe ili Bwana tukaweze kuziacha dhambi zetu, tukakukaribie sana, maanake tunajua shinda zinazokuja kupata ulimwengu ni taabu ambayo haijawahi kuwako tangu dunia kuumbwa. Kwa hivyo ili kwamba malaika wako akachukua usukani kutulinda, lazima nasi tukaweze kuwa tumeshikilia neno la subira yako. Tusaidie Bwana, maanake sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Tuwezeshe, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mungu apate kutubariki. Kwa hivyo sasa tutaingia tu kwa nyimbo. Mtu akijisikia kujisaidia, kuna mahali pa kujisaidia kule na mahali pa kukunywa maji pale.